Washili wa kanda, kuna washili wa koo mbalimbali. Nina imani wanaendesha shughuli zao kwa mujibu wa katiba. Hii hapa ni katiba ya Wameru inayozungumzia masuala ya mila na jadi na taratibu zote za Kimeru. Katiba hii imeweka miongozo na taratibu zote namna ya kuendesha shughuli za Kimeru na inakataza waziwazi kuingiza aina yoyote ya siasa au itikadi za vyama katika masuala mazima hayo. Lakini nina hakika miongoni mwa washili wenzake, miongoni mwa viongozi wenzake, yawezekana kuna ambao wenye itikadi tofauti na ya kwake. Hilo linawezekana. Lakini wanapokuwa katika maslahi ya masuala ya mila, hawapaswi kila mmoja kuingiza maslahi yake ya chama chake au itikadi zake au dini yake. Wanachozungumzia ni masuala ya mila peke yake, na hayo wakawaachia wanasiasa. Sasa anavyojiweka wazi, manake anataka kuligawanya hata baraza lake, anataka kuwagawanya na Wameru kwa ujumla. Na hata sasa nina taarifa za uhakika kwamba kuna baadhi ya washili ambao nao wamechukizwa na kile kitendo, na sijui sasa kitakachotokea ni nini, lakini nina uhakika. Lakini kitendo cha kumdhalilisha Nassari na kumzungumza vibaya na kumkashifu ni kosa kwa mujibu wa mila na taratibu za Kimeru, kwa sababu mila za Kimeru zinasema mshili ni mshili, kiongozi ni kiongozi, akishachaguliwa anakuwa wa wote. Lakini kubwa zaidi na la mwisho ambalo ningependa nilizungumzie, ningependa pia nimshauri mzee wangu akaisome vizuri katiba ambayo ninaamini yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu walioitengeneza na kuipitisha au na kuifanyia maboresho ambao wamekuwa wakiifanyia mara kwa mara. Mila kwa mujibu wa katiba hii, mambo ambayo wanayazungumzia ni masuala ya kimila kwa ujumla, ni masuala ya kusimamia tamaduni za kabila la Kimeru, masuala mazima ya marika ya Kimeru, rika fulani linavyoanza linakuaje, linavyomaliza linakuaje, linapaswa kufanya nini, masuala mazima ya ndoa za Kimeru za kimila, kwamba mahari zinalipwaje, taratibu zikoje, masuala ya mirathi kwamba yanapotokea baba kwenye familia au mama amefariki, mirathi zinasimamiwaje kwa mujibu wa mila za Kimeru, masuala mazima ya ardhi, ili ardhi ya Wameru isichezewe au isiuzweuzwe ovyo au isitapanywe. Hayo ndio masuala ambayo alipaswa kuyasimamia. Masuala ya yatima, masuala ya wajane kuhakikisha wanapata haki zao na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kiukweli natamani kuhakikisha kuona kwamba viongozi wa kimila wanasimamia hayo na sio kujiingiza katika masuala ya kisiasa. Kwa machungu makubwa tumeipokea kwa masikitiko makubwa, na kwamba ilikuwaje Mheshimiwa Nassari ataielezea vizuri kesho ambapo atakwenda kufanya mkutano na waandishi wa habari. Lakini kwa sisi tumeichukua kwa picha ya kwamba ni mwendelezo wa ule ule uonevu ambao wabunge wa upinzani wamekuwa wakifanyiwa, ni mwendelezo wa ubinyaji wa demokrasia, ni mwendelezo wa ubinywaji wa haki za wabunge haswa wanaotoka chama cha upinzani. Kwa nini ninasema hivi? Tutaangalia mifano michache ambayo ni halisi. Toka bunge hili limeanza, Mheshimiwa Spika na wamekuwa na mfululizo wa kuwaonea na kuwakandamiza wabunge wa upinzani. Tuliona Halima Mdee alifukuzwa bungeni, akapewa adhabu ya kutokuhudhuria vikao kadhaa. Tuliona Mheshimiwa Esther Bulaya akiondoshwa bungeni akipewa adhabu ya kutokuhudhuria vikao kadhaa. Lakini la majuzi kabisa tumeona pia Mheshimiwa Spika akizungumza kwamba hamuoni Tundu Lissu bungeni, ili hali anafahamu kwamba Tundu Lissu ni mgonjwa, yuko wapi. Katika vikao vilivyokaliwa na uongozi wa bunge, akiwemo mwenyewe Spika, akiwemo waziri wa afya, akiwemo kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Mbowe, wakijadiliana kwamba Lissu akatibiwe wapi, ama Nairobi au Muhimbili. Mwisho wa siku wakakubaliana kwamba Lissu apelekwe Nairobi na baadaye akaondolewa Nairobi kupelekwa Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Lakini tumemshuhudia akisema hajui Lissu alipo, tumemshuhudia akisema Lissu anazurura, tumemshuhudia akisema kwamba Lissu ni mtoro bungeni, kwa hiyo ikiwezekana aondolewe posho zake, maslahi yake na stahiki zake za kibunge.
Ikiwezekana hata kufutiwa ubunge na kadhalika na kadhalika. Sasa tunavyoliona la Nassari hawezi nashindwa kutofautisha na hayo mengine, ndio maana tunaelekeza moja kwa moja kwamba hii ni aina nyingine ya uonevu ambao umekuwa ukiendelea. Sasa jana tulishuhudia viongozi wa kimila wakiitisha mkutano wakisema kwamba ni mkutano wa wananchi pamoja na Wameru wote kwa ujumla kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kumwengua Mheshimiwa Nassari kwenye ubunge. Kwanza niseme ule haukuwa mkutano wa Washili, ulikuwa ni baadhi tu ya Washili wakiongozwa na mshili mkuu, nikimtaja kwa jina kabisa Mzee Ezron Sumari, kwa sababu ya maslahi yake ya kisiasa na kwa namna ambavyo amekuwa na tabia au na mwenendo wa kubezi kisiasa badala ya kusimamia masuala ya kimila, wakaenda kufanya mkutano na kuanza kuzungumza maneno ambayo ni ya kumkashifu Mheshimiwa Nassari bila kumsikiliza, bila na yeye kujua tatizo ni nini, bila kujua nini kilichotokea. Kwa kweli tunakemea kama chama na kulaani na kumwambia kwamba yeye pamoja na baadhi ya wazee wengine au viongozi wachache wa kimila ya Kimeru ambao wanakuwa na tabia ya kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa badala ya kusimamia masuala ya kimila, waache hiyo tabia, kwa sababu mwisho wa siku inakwenda kutugawa Wanameru, inakwenda kugawa Watanzania, inakwenda kugawa hata kabila lenyewe la Wameru huko ndani yake. Na nitatoa mifano. Na kwa nini nasema hivyo? Matangazo yaliyofanyika juzi usiku na jana asubuhi kwa ajili ya kualika huu mkutano yalikuwa yanatangazwa na gari la Chama cha Mapinduzi na makada wa Chama cha Mapinduzi wakiaddress kwamba anayekuja kuzungumza na wananchi ni mheshimiwa mkuu wa mkoa wakiwa pamoja na mkuu wa wilaya. Sasa badala yake kufika kule walivyoona kwamba litaleta sura ya kisiasa, mkuu wa mkoa na sijui kama alihusika kwa namna gani ama vipi, na mkuu wa wilaya walijiweka pembeni, wakawaachia wale wazee wakaenda kuendelea kufanya hilo. Kwa hiyo kigezo cha kwanza tunasema wamejiingiza kwenye masuala ya siasa ni aina ya matangazo yaliyokuwa yakifanyika, yalikuwa yanafanywa na watu wa namna gani. Na kwa Kimeru, kwa mujibu wa mila za Kimeru, mbunge ni kiongozi. Kiongozi wa kimila huku Meru anaitwa mshili. Mbunge ni mshili. Wameru wanaamini kwamba mshili ni mshili, yani kiongozi ni kiongozi, hupaswi kumshambulia mahali popote, hata kama amepotoka au amekosea, unapaswa ukamuita kwa mujibu wa mila na taratibu, ukamshauri au ukamuonya au ukamuelekeza. Lakini alianza kumshambulia mheshimiwa mbunge na kuwaambia Wanameru kwamba tulikosea sana kuchagua upinzani, sasa tunaanza kuona madhara na badala yake tunapaswa tubadilike. Sasa unapokuwa kiongozi wa mila na kuambia watu tubadilike, sijui unamaanisha nini?
Ninaitwa Emmanuel Donald Urio, ni baba mlezi mshili wa rika. Ninachosema kwa ishu ya jana, kwa upande wa Washili walio wengi tumesikitika. Tumesikitika kwa sababu ile imekuwa kama aibu, kwa sababu Nassari ni mshili. Nassari huwezi kumletea watu ambao si wa Meru kuja kumtukana Nassari. Huwezi kuja kutoa diwani wa Kikwe ambao ni mtu wa Singida aje amtukane Meru. Kimaadili, hii ni katiba ya Kimeru hapa. Ni makosa makubwa sana yamefanyika jana, kwa sababu ya naweza kusema hii imekaa kisiasa. Kwa hiyo tunalaani Washili tulio wengi, tunalaani kitendo cha jana kwa sababu tulishindwa kushiriki, ndio maana tuliondoka. Tuliondoka kwa sababu ile haikuwa issue. Kwanza kabisa niseme pale kwenye mrengarenga huwa wanawake hawashiriki, hawaingii, hasa kwenye issue ambayo ni ya Washili, yaani kabisa hawaingii. Cha pili, pale kuna diwani wa eneo lile akukaribishwa. Kwa hiyo tunasikitika. Tunachosema ni kwamba katiba ya Meru imekanyagwa na ni uchochezi huu kwa kugawa watu wa Meru. Sisi kama Washili tunatakiwa tusiwe na vyama, tuwe marefari wa kuamua. Kama Nassari alikuwa amekosea, tungemuita Nassari tukae naye, kwa sababu ni kijana wa Meru, si Washili.
Walio wengi tunalikataa.
WASHILI mpo wangapi na lile tamko lilitolewa na WASHILI wangapi?
WASHILI wako Meru nzima. Yule Mzee Ezron ni mshili mkuu. Wako WASHILI mpaka wengine, yani wako WASHILI Meru nzima. Unaingia Mbuguni, Ngarenanyuki, kuna WASHILI pale hapata tosha. Na tunachotaka sisi ni amani na upendo, kwa sababu Nassari alichaguliwa na watu. Na sisi kama WASHILI hatuegemei chama chochote. Tunachotaka ni amani na upendo.